Naam, ikumbukwe kuwa kwa kipindi cha nyuma pa Zari alishawahi kufanyiwa interview na Millard Ayo. I mean, alifuatwa mpaka kule Pretoria kwa ajili ya kufanya interview. Kwa ni mahojiano mengi sana ambayo ya alifanyiwa na vingi sana alipata kuzungumza kuhusiana na maisha yake, I mean lifestyle yake, watoto wake na mambo ya biashara zake na vitu vingine kama hivyo. Na aliongea vitu vingi sana ikiwemo na kuhusiana na pamoja na mali ambazo ameziacha marehemu mume wake, marehemu alikuwa mume wake yule Ivan, lakini alizungumzia pa mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz pamoja na watoto. Alizungumzia vitu vingi sana sana sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia alizungumzia kuhusiana na vitu ambavyo aliachiwa kama urithi na Ivan, ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu, ni pamoja na kile chuo cha kule Pretoria ambacho ni cha kama cha afya fulani hivi ambacho kipo kule Pretoria. Sasa amepata kuzungumzia kwamba ni faida gani, ni kiasi gani ambacho anakipata au mavuno ambayo anayapata kupitia kile chuo ambacho ameachiwa. Hapa ndo utakapopata kujua kwamba Boss Lady lime stand forward. Watu wengi sana wanamsema Zari kutokana na kwamba wanajua kwamba ni maisha yake ni ya kupretend, ana fake sana life, na hata ndoa yake ya juzi iliyopita mpaka sasa hivi mwenyewe hajasema kweli, kusema kweli kuhusiana na ndoa yake, ila watu wamesema kwa kuwa Zari ana fake life, basi vile vile hata ndoa pia amefake na mambo mengine kama, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawamfahamu King Bae. King Bae kila siku ni ana muonekano tofauti. King Bae kila siku akipiga picha, yani akipostiwa na Zari, mara unakuta mtu ana kifua hiki, mara siku nyingine kidevu hakina ndevu, siku nyingine kina ndevu, mara siku nyingine siku ni kwamba hata pete vile vile mara nyingi huwa zinabadilika badilika. Kwa hiyo King Bae jamani bado hajajulikana mpaka sasa hivi na bado anatafutwa, na hata watu wengine wanajaribu kumtafuta Google kwamba who is King Bae, mpaka sasa hivi hawajampata. Yaani sitaki kuongelea hayo, ila kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba Zari bana amefunguka na kuelezea kuhusiana na hiyo shule na inamuingiziaje kipato. Zari katika interview ameeleza alianzisha chuo kile na Ivan kama alivyosema hapo awali mnamo mwaka 2008. Unajua wakati walikuwa wote maskini. Unajua ni raha sana kuanza maisha na mtu wako mkiwa wote na hali ya chini. So unakuja unampata mtu ambaye tayari yuko juu kabisa, alafu yeye yani unajua kuna dharau fulani hivi ambayo inakuwa hapo inaendelea. Sasa wewe mpaka kutoka pale kumfikia yule pale alipo, ni uache kazi ufanye kazi. Sasa kwa Zari the Boss Lady pamoja na Ivan, wao mahusiano yao walivyoanza, wote walikutana wako katika hali duni, hawajawa mafamous, hawajawa matajiri kama tunavyojua kwamba miongoni mwa matajiri ambao walikuwa wakitrendi sana, haweni katika majina yao, katika orodha yao, katika list yao hauwezi ukaacha kumtaja Ivan, marehemu Ivan. So wakati walikuwa wote maskini 2008 ndo walianzisha iko chuo. Mpaka sasa chuo kipo mjini Pretoria, lakini vile vile kina wanafunzi zaidi ya 180. Ila chuo hiko kina matawi tofauti tofauti, hapo matawi kama 10 hivi kama sio 9 huko South Africa, karibia wanafunzi 6,000 nchini kote. Ila kila mwanafunzi analipa wastani wa ada isiyopungua 1,200,000. Ukizidisha pesa ya ada ya kila mwanafunzi, Zari anaingiza jumla ya bilioni 7 kwa mwaka. Just imagine bilioni 7 kwa mwaka mmoja, ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 5, 6. Zari atakuwa na kiasi gani? Au tangu alivyoanzisha hiyo shule mpaka sasa hivi na wanafunzi zaidi ya 6,000 na ana mabranch mengi mengi. Yani kama unapozungumzia hapa Tanzania au hapa Dar es Salaam, unapozungumzia chuo cha The Amazon, College ya The Amazon ina branch nyingi. Kuna branch ya Amazon iko Tegeta, kuna Amazon iko Mbagala, Tabata Segerea kuna Amazon. Amazon iko ni kama ndio hivyo hivyo Zari, kile chuo chake cha Brooklyn Health hivyo, yani kina matawi mengi, lakini ni ana pata pesa nyingi sana kupitia ile kitu. Sasa wale ambao walikuwa wanasema Zari ana pretend life, Zari anajiita the boss lady, lakini pesa zote anapata tu kwa wanaume, kwa sababu wanaume wengi ambao wanaonekana nao Zari ni watu ambao sio wa mchezo mchezo, ni watu ambao hata ukiona magari wanayomiliki ni kwamba zile luxury cars, hata majumba wanayomiliki ni zile, yani majumba yale ya kifahari zaidi. Kwa watu wengi wanasema kwamba Zari pesa zote, maringo yote huwa anayapata kwa wanaume, lakini ukikaa vizuri kutafakari na ukifanya uchunguzi unapata kuelewa kwamba Zari mwenyewe ana struggle kwa life yake, na alishawahi kusema kwamba yeye katika kitu ambacho hakitaki au hakipendi ni watoto wake wapate tabu, na ndio maana watoto wake wanapozungumza habari za shule huwa wanasoma mashule makubwa. Kuna kipindi nilileta habari hapa kwamba ada ya mtoto wake mmoja I said, yani ni kwamba ni anajitahidi sana, japokuwa ni mkono mmoja, kidole kimoja tu anasema kivunji chawa, lakini kwa Zari kidole kimoja kinavunja, yani I said kinafanya kazi sana. Ni kwamba ni single mother, lakini ni mama ambaye anajielewa, ni mama ambaye anajitambua, anafanya mambo yake ya msingi, anafanya mambo yake mengi sana kwa ajili ya life yake pamoja na watoto wake. Ukizingatia ana watoto watano, watatu ndo hao ambao wameachwa na marehemu Ivan, lakini ashukuriwe Mungu kwamba kuna urithi ambao uliachwa. Lakini vile vile kuna hao wawili ambao amezaa pamoja na Diamond Platnumz ambao mpaka sasa hivi hatujui kama Diamond anaendelea kutoa matumizi au haendelee kutoa matumizi kutokana na skendo ambazo zilipita hapo nyuma. Sasa hatuelewi kitu ambacho kinaendelea, ila ndio hivyo. Kuna vitu vya kuiga kutoka kwa Zari na kuna vitu ambavyo sivyo vya kuiga. Zari amekuwa ni mtu ambaye anafanya ni sawa, ni mtu ambaye wa show off sana mitandaoni, ila swali ambalo mpaka sasa hivi linakuja watu wengi sana wanajiuliza kwamba Zari ina maana kuweka kutokana na tabia yake ya kushow off, kwa nini asingemuonyesha huyu mume wake ambaye anasema sasa hivi ameolewa? Kwa nini asionyeshe picha zake halisi? Kwa nini asimuonyeshe full? Kwa sababu mara nyingi huwa anamposti tu kipande kipande kwamba haumjui sura yake ikoje, haumjui full yuko vipi. Mara nyingi huwa hamposti kama alivyo. Kwa watu wanasema kwamba huenda Zari ana pretend tu, huenda Zari hivyo, maneno mengi Zari anapata, yani maneno mengi sana yanamuangukia, kashfa nyingi sana zinamwangukia kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kuna kipindi akasema Zari, unapozungumzia Zari, Zari ni mimi, Zari ni beautiful, Zari mimi ni mzuri. Sio, I say nampenda sana Zari jamani, ni mtu ambaye ni mdada ambaye anajiamini kwa kila kitu ambacho anakifanya, anajua nini anafanya na kwa sababu gani. Ana biashara nyingi sana ambazo anazisimamia, ana maduka yake ya vipodozi, lakini ana makampuni yake hata kwa huku TZ vile vile, anafanya kazi na Soft Care, anafanya kazi na hata jana pia alikuja TZ Zari the Boss Lady, bado japokuwa bado haijafunguka vizuri kwamba alikuja kufanya nini Tanzania, ila alikuja TZ Zari jana na mpaka sasa hivi yupo Tanzania. Aliposti tu picha na nahisi ni ya kisirisiri. Jamani, siku hizi vitu vingi vinaenda kisirisiri, I don't know why. Naona wasanii kidogo wamepata kuelimika, zile kiki za mara kwa mara naona zinapungua. Na hii jambo amelianzisha Harmonize, kwa sababu Harmonize bana amefunga ndoa ya kisirisiri, japokuwa watu wamepata kuelewa, ila mpaka sasa hivi haijajulikana na mpaka sasa hivi haijaeleweka ni kwa nini alialika watu 100 tu. Lakini vile vile Makonda naye juzi nilitoa story kuhusiana na Lulu pamoja na Majizo kwamba kutokana na ile caption ya Makonda au ile post ya Makonda kumwish birthday Majizo, kuna maneno fulani hivi aliandika kama kimiashiria fulani hivi kama Lulu na Majizo wapo kwenye ndoa, na kama ni ndoa basi ni ya kisirisiri, kwa sababu hakuna mtu anayejua. Watu wengi wanasema kwamba Majizo na Lulu wame break up. Watu wengi wanasema kwamba mbona ndoa kati ya Majizo na Lulu tangu amfanyie, kama tangu avalishwe pete mwaka jana, mbona bado, mbona bado, na vitu vingine kama hivyo. Lakini kutokana na maelezo ya Makonda, ukiyasoma vizuri na nilikusogezea hiyo story, utapata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. So Zari naye amekuja Tanzania, hatujui amekuja kufanya nini, na hiki ni jambo kama la kisirisiri na ni tofauti na jinsi tulivyo mzoea Zari. Kwa habari iko hivyo jamani. Wale ambao mnahisi Zari sio bosi bali anategemea vitu nini sina mna, wale ambao mnahisi kwamba Ivan hakumwachia urithi wowote Zari ni mkoronge. Zari ameachiwa vitu vingi sana vya kuviendesha, maofisi, ikiwemo hiyo shule, ikiwemo miradi midogo midogo, unajua ni vitu vingi ambavyo wameachiana wenyewe. Na ndo hivyo kwa ujumla, kwa mwaka anaingiza pesa bilioni 7. Bilioni 7, oh my God. Acheni Zari aitwe Zari. So habari ndo iko hivyo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Unahisi hiki kitu ni cha kweli au Zari anajiproud tu na vitu vingine kama hivyo? Na kuachia huru wa kudrop comment yako. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.